Weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka nchi jirani ya Uganda kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka huu 2026. Huku kura zikiendelea kuhesabiwa, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi baada ya uchaguzi. Watazamaji wangu, kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa kule nchini Uganda. Makabiliano ni makali kati ya wananchi, upinzani na maofisa wa polisi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, zaidi ya watu 10 wanaripotiwa kwamba wameiaga dunia kutokana na fujo na ghasia za baada ya uchaguzi mkubwa kule nchini Uganda. Ni uchaguzi ambao wengi walidhani ya kwamba utakuwa wa amani, hautakuwa na fujo, hautakuwa na ghasia, lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mabaya kule nchini Uganda, na ndio unaona bado mambo kama haya yanazidi kufanyika gizani, yanazidi kufanyika wakati kule nchini Uganda hakuna internet, hakuna network. Kwa hivyo kile chote ambacho kinatendeka sasa hivi, watazamaji wangu, hakiwezi kujulikana na ulimwengu. Kuna zile ripoti tu kadhaa ambazo tunazipata kuhusiana na matukio ya kule nchini Uganda, lakini ni kwamba mambo sio mazuri, na wakati internet itarudishwa, ulimwengu utakuwa unapata kujua picha kamili ya mambo ambayo yalitokea kule nchini Uganda. Na habari zingine ambazo watazamaji wangu tunazipata sasa hivi ni kwamba kiongozi wa upinzani Bobi Wine ametekwa nyara hapo jana usiku na haijulikani mahali ambapo amepelekwa na haijulikani alikamatwa kwa makosa gani. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ama pale Twitter, Solomon Kampala ametweet na kusema ya kwamba both of our parents, Bobi Wine and my mom, have been abducted by the Uganda military and special forces and taken to unknown location for crimes unknown to them or rest of the public. The people of Uganda are not down. We will do anything we must to make sure our country is free from this tyrannical government. Bobi Wine under attack. His house has been raided by armed Ugandan military men. Military helicopter picks him away. Watazamaji wangu, hapo jana ndio habari zilianza kugonga vichwa vya habari ya kwamba huyu Bobi Wine alikuwa amewekwa under house arrest. Maofisa wa polisi military walikuwa wamefika kule nyumbani kwake na kuweka ulinzi, na sasa unaona hatimaye ndege ilikuja ikamkamata na ikampeleka sehemu ambazo hazijulikani, na mpaka sasa hivi Bobi Wine haijulikani ambapo alipo, na ni jambo ambalo linazidi kuleta hali ya hofu, hali ya wasiwasi na wananchi kuendelea kutaka kuingia maandamano, kutaka kujua kiongozi wao baada ya kukamatwa ako wapi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule nchini Uganda, huku matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka huu 2026 yakitarajiwa kutangazwa leo siku ya Jumamosi. Ndio tutakuwa tunajua kweli ni Yoweri Kaguta Museveni ndio atarudi uongozini ama ni Bobi Wine ambaye atachukua uongozi wa Uganda. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Internet, he actually removed even power. He cut off power, cut off the internet. There is no water home. He is killing people and the United Kingdom is silent. Your silence is another wound to us, ladies and gentlemen. You have to know this.
Baatusibako akasajja awo wennyini, baatusibako akasajja kano.
We are not here just because we happen to be here.
Bajja bakyankanya eggwanga lyaffe ne baleetera akasajja akatali kannansi.
We miss the skies, we miss the rivers, we miss the smiles of our mothers' faces, but we are here in exile just because Museveni don't want anyone. He doesn't want anyone to talk anything. He doesn't want anyone to say anything about his crooked government.
Bajja bakwata eggwanga lyaffe ne balikwasa akasajja, ne batusibako akasajja.
The regime is rotten. Museveni lost yesterday the elections, and then the person who won is under house arrest.
Sweden, UK,
Museveni is killing Ugandans. He has killed more than hundreds right now. Ladies and gentlemen, we have to wake up. Those who don't know, our lives are making to look not worthy public attention.
Bungereza eno yetukola bubi nnyo.
We have noticed Museveni lost yesterday, and he has shut down the internet.
Nejja ne tusibako akasajja akatali kannansi ne bakayingiza mu nsi yaffe.
He has cut off the electricity. He's killing Ugandans. Bannayuganda yonna gye muli kano kajja gye muli bakabulasi.
Bwe bw'osirikira mu nju yo nga ky'osobodde okuyamba ensi yo kwekweka, Kabulaza kkiriza ogenda kwekweka enkeera ogende mu ddwaliro bakusabe ssente omukuumire, tugenda kuba tubalaba. Ffe tuyimiridde nammwe Munnayuganda, bwe bw'olowooza nti ensi zino zigenda kuyamba nga tosituse, tekisoboka. Zino ensi bw'ovaayo n'oyimirira we basobola okulaba nti owakanya kyavudde mu kulonda.
Ate bagamba mutuyambe bannaye tufudde.
Vaayo mu mayumba gammwe musituke muyimirire.
Bw'oba tosituuse ani agenda okukuyamba?
Ladies and gentlemen, Bannayuganda mwenna okwetooloola ensi yonna abakyalina internet, musobole okubirako mu bantu bamu mubagambe okusirikira mu nnyumba kye kintu ekigenda obaviirako okufa. Museveni bw'afiirako eyo entebe bijeno bigenda girwanira, mugenda kufa okusinga kye mubadde mulowooza. Situka, vaayo mu nju yo, tambula, genda ku kkubo obanje obuwanguzi bwaffe kuba Kyagulanyi yawangudde. Museveni yatubbye, wabula tagenda kutuba, tetugenda kusirika. Museveni is killing Ugandans. He has shut down the internet. He has removed power from the whole country. He is killing Ugandans in masses. Ladies and gentlemen, rise up.
Abasajja baatukola bubi otusibako akasajja akasajja akagwira kano.
UK, you have to support us by all means. Stand tall, say something.
Akasajja Akasumaali ne bakatusibako.
Don't stay silent in your houses. And Ugandans in the UK, tomorrow we are here for God and my country.
Baatusibako Akasumaali.
NUP! Everywhere! Ugandans tuve mu mayumba gaffe.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli Waganda wanazidi kudhulumiwa, wanazidi kuteswa, wanazidi kunyanyaswa na utawala wa Yoweri Kaguta Museveni. Na ndio manake kipindi hiki watazamaji wangu wamejitokeza kwa wingi kutaka kumchagua Bobi Wine, kutaka kiongozi mpya ambaye ataleta demokrasia, atawaletea katiba mpya ambayo itaiongoza nchi ya Uganda kwa njia ambayo inafaa. Lakini kulingana na matokeo ambayo tunazidi kuyapata sasa hivi ni kwamba bado Yoweri Kaguta Museveni ndio anaongoza kwa zaidi ya 75% ya zile kura zote ambazo zimeweza kuhesabiwa mpaka sasa hivi. Anayefuata kwa namba 2 pale ni Bobi Wine, lakini hapo awali Bobi Wine, mtazamaji wangu, alikuwa amesema ya kwamba haya matokeo ambayo yanatolewa na tume huru ya uchaguzi sio matokeo ambayo ni halali. Haya ni matokeo ambayo hayajulikani mahali ambapo yametoka. Hii ina maana ya kwamba huu uchaguzi wa mwaka huu 2026 huenda tena kura zimeibiwa ili kumwezesha Yoweri Kaguta Museveni kushinda kwa muhula mwingine. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea kufanyika gizani kule nchini Uganda, ambapo unaona kuna ghasia ambazo zimekuwa zikitokea, watu wanauawa, maofisa wa polisi pia wanapitia hizo changamoto, wanauawa na wananchi. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi mambo sio mazuri kule nchini Uganda, huku tukitarajia nchi ya Uganda itangaziwe rais siku ya leo. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.